Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kurejesha shukurani kwa Allah aliyetuwezesha ikawa ni wenye kukusanyika tena sehemu kama hii. Si ujanja wetu, bali ni uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala sisi kufika sehemu kama hii. Nafikiri kila mmoja anaelewa ama anajua tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kila mmoja anahisabu, anajua Ramadhani inaenda kumalizika. Kuna baadhi kwa wakati huu wanalia, na kuna baadhi wanafurahia, na kuna baadhi watamani hata kesho waambiwe Ramadhani imemalizika. Lakini yote haya ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe uzima kwa wakati huu, na baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan, Allah aendelee kutupatia uzima kama namna alivyotupatia saa hii. Juzi tumeeleza ama tumekumbushana juu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua Mola subhanahu wa ta'ala. Tumeanza kueleza baadhi ya mambo wakati tuliposoma zile nguzo za Uislamu, tukasema nguzo za Uislamu ni tano, na jana ilikuwa tuendelee, lakini ni kwa sababu ustadhi ameendelea. Kwa hiyo tutaanzia pale pale ili tuendelee, tukumbushane yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Katika baadhi ya aya ambazo tumesoma wiki iliyopita, tumesoma aya wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ndiyo aya ambayo katika zile aya ambazo kwamba tumesoma, basi tumesoma aya kama hii tukasema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati alipomtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumleta duniani, lengo la kumleta duniani Allah kumleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemleta ili awajuze watu wake wamfahamu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomleta Bwana Mtume kamjuza ama amekwenda kumfahamisha Mtume asione kwamba yeye ametumwa peke yake, bali Allah amekwenda kumfahamisha kabla yako wewe Muhammad, kuna mitume tayari tushawatuma na tumewapa habari hizi ambazo tumekupatia wewe. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema wama arsalna, na hatukutuma, min qablika, kabla yako wewe Muhammad, min rasulin, mtume yeyote, illa nuhi ilayhi, isipokuwa tumemfunulia wazi yeye. Hakuna mtume ambaye tumemleta ewe Muhammad isipokuwa mtume huyo ambaye tumemtuma kumleta duniani, tumekwenda kumpatia habari kama hizi, na tumemtumiliza, tumekwenda kumwambia mambo kama haya, na tumemfunulia wazi mtume kama huyu, annahu la ilaha illa ana, kwamba hakuna mola isipokuwa mimi Allah subhanahu wa ta'ala, fa'buduni, basi niabuduni.
Muhammad, wewe tumekutuma, lakini kuna mitume kabla yako wametangulia, na walipokuja kila mtume tukimleta duniani, sisi tumekwenda kumhofisha, sisi tumekwenda kumpatia habari, awaambie watu wake hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye nimeumba viumbe vyote, ambaye nimeumba watu wote. Na ukisoma, ndio maana ushahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kufahamu Allah yeye ni mmoja, na maneno ambayo amekwenda kuambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukisoma katika Qur'ani utakwenda kuona mambo mengi sana. Na ndio maana katika mitume pia Nabii Allah Nuhu huwa tunamweleza sana. Mola aliposema inna arsalna Nuhan, hakika sisi tumemtuma nani? Nuh. Hakika sisi tumemtuma Nuh. Hakika yetu sisi tumemtumiliza Nuh ila qaumihi, kwa jamaa zake. Sisi tumemtuma Nuh kumtuma kwa jamaa zake, an andhir qaumaka, wahofishe watu wako wewe Nuh, an andhir qaumaka min qabli an ya'tiyahum adhabun alim, kabla ya kuwajilia wao adhabu yenye kutia uchungu. Hakika yetu sisi tumemtuma Nabii Allah Nuh kwa jamaa zake awaonye watu wake na awahofishe watu wake kabla haijawajilia adhabu yenye kutia uchungu. Mola Subhanahu wa Ta'ala haya ameeleza kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja. Mtume alipokuja anapewa habari kuna mtume amepita pia, Nabii Allah Nuh, tumekwenda kumpa habari kama namna tulivyokupa habari wewe, kuwa yeye Nuh awahofishe watu wake kabla adhabu yenye kutia uchungu haijawajilia watu kama hawa. Kwa hiyo ewe Muhammad, wahofishe watu wako. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala akimwambia wa andhir ashiratakal aqrabina. Allah alimwambia Mtume, wahofishe jamaa zako wa karibu. Mtume anaamrishwa na Allah awahofishe watu wake wa karibu. Na Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa hivi, na wakati aya za moto zilipokuwa zateremshwa ama zimeteremshwa kujulishwa mambo kama haya, Mtume alikimbia, alienda kwa jamaa zake pale Mola alipomwambia kwamba ziokoeni nafsi zenu na jamaa zenu, ziokoeni nafsi zenu na muokoe jamaa zenu na nini? Na moto. Mtume aliposikia aya kama hizi alienda haraka kwa jamaa zake na aliwakusanya, ikawa anawahofisha, anawapa habari kuwa wao wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajitenge na yale ambao wanakwenda kuyafanya kwa sababu wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baadhi ya jamaa zake walikwenda kumkanusha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekwenda kumpiga vita. Ukisoma jamaa za Mtume, Abi Lahab pia ni mmoja katika familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini unaposoma Qur'an, Mtume amekwenda kuwajuza, amekwenda kuambia mambo kama haya, lakini wamekwenda kumkanusha Bwana Mtume, wamempiga vita. Mwisho wake hawa waliondoka duniani hali ya kuwa ni wenye hasara, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watakwenda kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana Mola Subhanahu wa Ta'ala alituma mitume kabla ya Bwana Mtume na aliwaambia maneno kama haya, na mtume alipokuja pia alipewa habari kutuhofisha sisi juu ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mola anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia waambie jamaa zako, wa ilahukum ilahun wahidun, na Mungu wenu Ni Mungu mmoja. Wa ilahukum, na Mungu wenu ama Mola wenu, ilahun wahidun, ni Mungu mmoja. Mola wenu ni mmoja. La ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahmanu, mwingi wa rehema. Arrahimu, mwingi wa rehema. Arrahmanu, mwingi wa rehema. Arrahim, mwenye rehema. Kwamba Mola subhanahu wa ta'ala, Mungu wenu ni mmoja, Mungu ambaye akitaka kuliambia jambo lolote kuwa lile jambo litakuwa, kwa sababu Mungu wetu ni mmoja, hakuna miungu miwili ya kuwa ikiwa Allah huyu ataka kunyesheleza mvua, ataka kuteremsha mvua, kuna Mungu mwingine ambaye anasema kwamba sitaki. Hakuna, isipokuwa Mola wetu ni mmoja. Akitaka kuliambia jambo kuwa lile jambo litakuwa. Na ndio maana Mola wetu namna anavyotupenda ametuwekea mwezi wa Ramadhani. Mola wetu ambaye ako peke yake ameweka mwezi wa Ramadhani. Lengo la kuweka mwezi wa Ramadhani ni kwa sababu ni mtihani, na isitoshe Allah Subhanahu wa Ta'ala anatibu mili ya watu. Mola anatibu mili ya watu. Mwenye kufunga unapomalizika mwezi wa Ramadhani anakuwa tofauti, kwa sababu hii Ramadhani ni kinga. Mola ameileta kwetu sisi kwa sababu hii ni kinga kwetu sisi. Kwa yeyote ambaye atafunga, ina maana amepata kinga kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mola anatibu hii mili. Mola anataka kufuta dhambi za kina nani? Za watu, na kuandikia nini? Thawabu. Kwa nini Mola afanye hivi? Mola ambaye ni mmoja anafanya hivi kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala anataka nyinyi muingie peponi, na Allah anazipima nyoyo zetu na anatupima. Ni mtihani tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola ambaye ako peke yake ametupatia mtihani kama huu. Anayefuzu, mwenye kufaulu ni yule anayemfahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye anafuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ambaye anamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye ambaye anamtambua Mola Subhanahu wa Ta'ala na anamfahamu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kienda katika aya nyingine kwamba Mola ni muweza na ako peke yake. Mola anasema tabarakalladhi, ametukuka ambaye biyadihi lmulku, uko kwa mkono wake ufalme. Biyadihi lmulku, uko kwa mkono wake ufalme. Wa huwa, na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye Allah juu ya kila kitu ni muweza. Allah anaweza kufanya jambo lolote analolitaka, na hakuna atakayemzuia Allah kufanya anachokitaka. Allah sahihi akitaka nyote kuwaondoa duniani atawaondoa, hakuna mwenye kumzuia. Allah akitaka kuwabakisha kama namna tunavyotembea, akitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anataka. Lau Mola Subhanahu wa Ta'ala akitaka kufunga pumzi zetu hapa sote, hakuna atakayemzuia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola anaweza kufunga pumzi yako, hata ukitoa pesa, hata ukifanya jambo lolote, Mola Subhanahu wa Ta'ala itakuwa amepitisha, na hakuna ambaye ataweza kukusaidia isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka upumue unaweza ukapumua. Na ndio maana Mola anakwambia usitembee juu ya ardhi hali ya kufanya nini? Gogi. Gogi maana yake unatembea, unarukaruka, yani kutembea unaonyesha watu wote kwamba hakuna mtu kama wewe katika mtaa, lakini Mola anakutazama tu, anakuangalia. Mola akitaka kufunga pumzi zako, Mola akitaka kukuondoa ni haraka zaidi. Akitaka kwamba akushike wewe, akuzuie sehemu, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ana uwezo, kwa sababu Mola wetu katika mambo yake hana mshirika, hana mwenye kumshauri ya kuwa yeye Allah anataka kufanya kitu fulani, basi amshauri mtu fulani kwamba mimi nataka kufanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa.
Kwa hiyo Mola wetu ni mzuri, na lengo la kufanya haya yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa sababu Allah anasikitiko na sisi, Allah anatupenda, na ndio maana sisi mambo haya tunayajua kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume kuna maneno ametoa kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa kijana cha Umar, radhi za Allah ziwaendee wao wawili, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume wa Allah, rehema za Allah ziwe juu yake na amani. Amesema nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni kitu gani amesema? Mtume amesema maneno haya: umirtu, nimeamrishwa. Yani Mtume anasema umirtu, nimeamrishwa mimi Muhammad, an uqatila nasa, niwapige watu. Nimeamrishwa mimi Muhammad niwapige watu, hatta yashhadu, mpaka washuhudie an la ilaha illa Allah, kwamba Mtume amesema ameamrishwa kuwapiga vita watu mpaka washuhudie an la ilaha illa Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kweli amepigana vita. Mtume amepigana vita mpaka meno yake ya mbele yametoka, yamekwenda kuvunjwa kwa sababu ya kumtetea Allah, kwa sababu ataka watu wamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na amekwenda kupigana vita. Unaposoma wewe soma umjue mtume alifanya nini katika vita. Hata baadhi ya vita maswahaba wamekwenda kushangaa. Kuna baadhi ya vita Mola sema msipomnusuru mtume yeye Allah atafanyaje? Atamnusuru. Baadhi ya vita maswahaba wamekwenda kushangaa, wanasema tunapigana vita, lakini vile vita ambavyo kwamba tunapigana, mtu anaweza kuondoa upanga kumkata yule ambaye anamshirikisha Allah, lakini upanga haujafika kwa shingo ya mtu kama yule, wanaona mtu kama huyu tayari kashakatwa, ameanguka. Yaani wewe mtu hujamgusa, lakini tayari kichwa chake kimekatwa. Yote Bwana Mtume alifanya kwa sababu anataka watu wamwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mtume anasema nimeamrishwa niwapige vita watu mpaka washuhudie an la ilaha illa Allah. Akasema wa anna Muhammadan, na hakika Muhammad Rasulullahi, ni mtume wa Allah, ni mjumbe wa Allah, ni mtumishi wa Allah. Wa yuqimu salata, wakishuhudia an la ilaha illa Allah wa yuqimu salata, wafanye nini? Wasimamishe swala. Aliyepiga shahada, aliyekubali Uislamu, kukubali Mola ni mmoja, akishakubali kuwa Muislamu, wayuqimu salata, hawa watu tayari wakishashuhudia Allah ni mmoja na Muhammad ni mtume wa Allah, kitu ambacho watakifanya wayuqimu salata, na wasimamishe swala. Na hii ni nguzo ya kwanza katika arkanul Islam, lakini hatujaingia wayuqimu salata, lakini tunamweleza Mtume. Mtume anasema atakaposhuhudia watu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wakifanya hivyo wayuqimu salata, na wasimamishe swala, wayutu zakata, na watoe nini? Ingekuwa mtume ako sahihi, ingelikuwa hakuna mwenye shida. Ingekuwa mtume yuko, hata wale ambao wanazuia zaka kutoa zaka, mtume angewapiga vita. Na kutoa zaka mtume ingelikuwa yuko, wewe unajulikaniwa una uwezo wa kutoa zaka, mtume angekuamrisha ni lazima ulete nini? Ulete nini? Zaka, ni lazima ulete zaka, kwa sababu mtume anakujua na anajua wewe umestahili kutoa zaka. Kwa hiyo bwana mtume anasema wakishuhudia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wasimamishe swala. Baada ya kusimamisha swala, basi watoe nini? Zaka. Fa idha fa'alu dhalika, basi wakifanya hilo, Asamu minni dimaahum, zitasalimika na mimi damu zao. Ina maana hakuna tena kupigwa vita. Ina maana mshamkubali Allah, mumemkubali Bwana Mtume. Kwa vile mumekubali mambo kama haya, ina maana damu zenu tayari zimesalimikana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hawezi kuwapiga tena vita kwa sababu mnatekeleza maamrisho Allah, kwa sababu mnafanya ibada, kwa sababu mnafanya mambo kama haya. Ina maana Mtume hawezi tena kuwapiga vita watu kama hawa. Wayasema asamu minni dimaahum wa amwalahum, zitasalimikana na mimi damu zao, wa amwalahum, na nini, na mali zao, si ndio? Na mali zao pia zitasalimika na mimi. Ina maana ambaye mali yake itazungukiwa na mwaka na akajua Mola anataka nini na Mtume amemwamrisha nini, ina maana kuna fungu anatoa kwenye mali yake kuileta kuwapatia wale ambao kwamba hawajiwezi. Lao watafanya hivyo, basi watasalimika na mali zao, mali zao zitasalimika na mimi. Tumepewa mali lakini hatutekelezi maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya ni masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa bihaqqi lislami, isipokuwa kwa haki ya nini? Ya Uislamu. Wa hisabuhum, na hisabu zao hawa, ama hisabu yao hawa ambao wamekwenda kusimamisha swala, wamekwenda kutoa zaka, wenye kufanya mambo kama haya, hisabu yao ala Allahi, iko juu ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola yeye ndiye ambaye kwamba anajua huyu atapata kitu gani, huyu atapata kitu gani, huyu atapata kitu gani. Ina maana mtakapotekeleza mambo kama haya, nyinyi mna ujira mbele ya Allah, mna malipo mbele ya Allah, itakuwa mumesalimika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni wenye kutabasamu, itakuwa ni wenye kucheka, kwa sababu Allah amekwenda kuwafurahisha kwa yale mliokuwa mkiyafanya duniani. Ina maana jambo ama kumwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na kufanya anachokitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la lazima. Kwa Mwenyezi Mungu zile sheria zake hakuna kubembelezana, ni watu watekeleze. Utakapotekeleza wewe umesalimika na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usipotekeleza, ina maana wewe umekwenda kumkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala, umetangaza vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mola wetu ni mmoja, na akitaka jambo lolote huwa, kwa sababu yeye ndiye muumba na yeye ndiye muweza na yeye ndiye ambaye kwamba ameweka sheria kama hizi na kamleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufahamisha, na Mtume amekwenda kutufahamisha, ni sisi wenyewe kutekeleza kama namna alivyotufahamisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wapendwa, tunaeleza mambo kama haya, sitoendelea sana, lakini ukumbusho wangu zaidi, Mola wetu ni mmoja, na Mola ambaye ameamrisha watu kutekeleza faradhi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni yule yule Mola. Baada ya mwezi wa Ramadhani, Mola wetu ni yule yule, wala habadiliki. Sheria zake zitabakia pale pale. Ambaye alikuwa akiabudu Ramadhani kwa sababu anajua Allah yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani aendelee na ibada yake, aendelee na kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ajue Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, na Mola ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Yeye akitaka kuliambia jambo kuwa, basi lile jambo litafanyaje? Litakuwa, haliwezi likakataa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakapomwabudu Allah baada ya mwezi wa Ramadhani, basi utakwenda kufaulu Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya basi, ikiwa nimekosea ama nimeteleza, kuna sehemu nimeteleza, mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata basi ni taufiki itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi